Kwa kutenga fedha rais wetu. Jua wizara, lakini toka serikali hii imeanza mwaka 2015 fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya shughuli za maendeleo za wizara hii ni nyingi sana. Mnafahamu tunajenga mradi mkubwa wa kuzalisha umeme megawati 2115. Takriban shilingi trilioni 6.5 zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Hiyo ni commitment kubwa sana kwa serikali yetu. Naomba tumpigie makofi sana Mheshimiwa Rais wetu. Na hii ni pesa ya Watanzania. Lakini ndugu zangu, iko miradi mingi. Mradi huu utakapokamilika, wengi wameeleza, lakini nirejee tu kidogo. Pamoja na changamoto ndogo ndogo tulizonazo leo, tutakuwa na umeme mwingi wa kutosha sisi kuwauzia majirani zetu. Hili ni jambo kubwa sana kwa nchi kama ya Tanzania ambayo hapo nyuma ilikuwa haijawahi kufikiria kuuza umeme nje ya nchi. Naomba tupigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Ndugu zangu mlioko hapa leo, tunaweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha kufua umeme megawati takriban 85 mpya. Sio kituo hiki peke yake. Tunapokamilisha ujenzi wa kituo hiki, tutakuwa tumefikisha takriban vituo vya namna hii 134 kwa nchi nzima. Naomba mpige makofi, ni kazi kubwa. Na vingine zaidi ya 34 vipya vinajengwa. Kwa sisi ni matazamio yetu baada ya miaka 5 ijayo, na mimi nafahamu Watanzania mtampa ridhaa Mheshimiwa Rais wetu kuendelea na uongozi ikibidi hata miaka 40. Nataka niseme mawili tu katika hili. Toka mwaka 2015 hadi leo, miaka ya mwanzoni tulizoea sana umeme kukatika, lakini kuna miradi mikubwa miwili iliyotuongezea umeme mpya kama mafanikio tu ndani ya muda mfupi. Mwaka 2016 tukaingiza kwenye gridi ya taifa megawati 150. Ilikuwa jambo kubwa na muhimu sana. Mwaka juzi, maana imeshakuwa mwaka juzi sasa, mwaka 2018 tukaingiza megawati nyingine 248 za umeme wa gesi pale Kinyerezi. Katika kipindi kipya cha miaka 4 takriban megawati 100 kwenye gridi ya taifa. Hebu tupigie makofi serikali yetu. Hatukuweza kuongeza umeme wa namna hiyo katika miaka ya hapo nyuma kwa umbali wa namna hiyo, haraka haraka namna hiyo. Kwa ni jambo la kujivunia. Lakini ndugu zangu, mnapoona tunajenga kituo hiki, tumeshakamilisha vituo vingi sana vya kufua umeme kwenye miaka 4 iliyopita. Wengi mnafahamu tumejenga Makambako Songea. Bado kuna vituo vitatu vipya vya namna hii, Makambako penyewe, Madaba na Songea, vilishakamilika na vinafanya kazi. Sasa hivi tunajenga vituo takriban 7 kutokea Iringa kwenda Mbeya, Sumbawanga, Katavi hadi Kigoma, zaidi ya kilomita 1000, umbali wa kilomita 180, 125 mpaka Bulyanhulu na 55 kutoka Bulyanhulu mpaka hapa. Na kwa maana hiyo tunajenga substation hii mpya na kupanua iliyoko Bulyanhulu. Fangeni makofi kwa serikali ya Magufuli. Magufuli wewe. Sasa ninarudi kwenye kituo hiki. Kazi gani zina mkurugenzi mkuu wa TANESCO? Ujenzi wa mradi huu ulianza Januari Mwaka jana sasa 2019, na utakamilika ndani ya miezi 18. Nimesikia taarifa ya mkurugenzi mkuu, wanasema itakamilika Juni mwaka huu. Sasa mimi kama msimamizi narudisha nyumapo, ukamilike Mei sio Juni, ukamilike Mei sio Juni. Na kwa nini Mei? Toka tumeanza serikali hii tumekuwa na mazoea mazuri ya kukamilisha miradi walau mwezi mmoja kabla ya muda wake. Tumefanya hivyo Makambako Songea, tumefanya hivyo hata wa Kinyerezi, na hapa tutafanya hivyo hivyo. Na kwa sababu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi yuko hapa, Dr. Kyaruzi, tena ambaye amekuwa mzoefu kwenye wizara hii, na tukitoa maelekezo anayatekeleza, maelekezo hayo watakuwa ameyatekeleza, atayasimamia. Tumpigie makofi mwenyekiti wa bodi. Kazi ya kwanza ya mradi huu ni kujenga substation hii yenye uwezo wa awali wa megawati 85, lakini yenye uwezo kupanua uwezo wake wa kufua umeme hadi megawati 200 kwenye kituo hiki. Tupigie makofi juhudi za serikali. Ndugu zangu, mahitaji ya umeme kwa sasa ya mkoa mzima wa Geita ni megawati 12.7. Ndio mahitaji ya umeme kwa Geita. Leo tunaleta umeme wenye zaidi ya megawati wa kuanzia 85 na baadaye megawati 200. Kiwanda gani kitashindikana? Hakuna. Hebu tena tuchonge makofi. Kazi kubwa hii. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kujenga substation kwenye mradi huu. Kazi ya pili ni kujenga njia kuu ya kusafirisha huo umeme kuja kwenye substation hii kutoka kilomita 180 kutoka Ibadakuli Shinyanga kupitia Bulyanhulu kuufikisha hapa wa kilovolt 220, umeme mkubwa kutoka kilovolt 33 mpaka kilovolt 220. Hebu twangeni makofi na penyewe. Hiyo ndio kazi ya pili ya mradi huu. Kazi ya tatu ya mradi huu ni kusambaza hayo maumeme yakishafika hapa, kusambaza maumeme yakishafika hapa. Na mradi huu utasambaza umeme kwenye vijiji zaidi ya 47 kutoka hapa. Kwa Mheshimiwa Mbunge, ulipokuwa unaomba ni mitatu inafunikwa na maumeme ya hapa, tena haraka tu. Kwa waambia wananzengo wa Buharahara, wa Karangarara, wa Nyankumbu na maeneo mengine umeme tayari umeshaingia hapa. Hiyo ni kazi ya tatu ya mradi. Wameeleza wenzetu, na mimi nimalizie tu katika hilo. Kwa kazi hizo tatu ni dola za Marekani milioni 23, takriban pesa za Tanzania bilioni 53. Tupige makofi kwa serikali. Naomba nirudie kumpongeza tena Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Magufuli anafanya kazi kubwa sana katika nchi hii, kubwa sana, na tungeifanya miaka yote iliyopita, huwa nasema mara zote Tanzania ingekuwa ni Ulaya ya Tanzania. Maana ukiishia Ulaya tu unaweza ukajikuta. Ili wachimbaji wachimbe kwa gharama ndogo na uchimbaji wao na tija, waweze kulipa kodi za serikali, lakini pia manufaa kwa shughuli zao. Nataka nitoe takwimu kidogo. Katika miaka mitatu iliyopita katika mkoa wa Geita migodi 28 tumeunganishia umeme mipya. Iko Nyakafuru, iko Mgusu, iko Nyarugusu, iko Iparamasa, iko Msasa, iko Nyantia, iko Mkubwa, iko na mingine mingi mingi. Yote tumepelekea umeme. Na bado kuna migodi mingine mipya takribani 7 na tutaipelekea umeme ndani ya miezi mitatu ijayo. Hata makofi hamna. Hey. Lakini ndugu zangu, shirika la umeme TANESCO Sehemu kubwa ya makusanyo yake ni kwenye viwanda. Kwa hiyo dhamira ya serikali kupitia wizara na shirika la umeme ni kupeleka umeme kwenye viwanda vyote. Kwa hiyo nitie hamasa kwa Watanzania walioko ndani na nje ya nchi yetu na wageni wengine waje sasa kuwekeza viwanda hapa Geita. Umeme utakuwa ni wa kutosha sana. Tunafahamu kwa sasa kuna changamoto ndogo ndogo za kiusimamizi, za kimiundombinu, lakini miundombinu itakuwa imekaa sawa sawa. Geita oye! Ndugu zangu, jambo la tatu, tunapeleka umeme vijijini. Nchi yetu ina takriban vijiji 12,268. Mwaka 2008 vijiji vilivyokuwa na umeme ni 561. 561 2008. Mwaka 2012 vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa 1081. 1081. 2015 mpaka kufikia Novemba na Madesemba vijiji vilivyokuwa na umeme nchi nzima vilikuwa ni 2018. Leo ninapoongea hapa ni tarehe 4 mwezi wa kwanza 2020. Vijiji ambavyo vimeshapata umeme hadi leo ni 8,818. Kwa takriban zaidi ya vijiji 7,000 vipya vimepatiwa umeme ndani ya miaka 4 iliyopita. Jamani, makofi na makorogoro. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ndio. Unawezaje kupeleka umeme zaidi ya vijiji 7,000 ndani ya miaka 4 kama ukuweza kupeleka umeme kwenye vijiji hata 2,000 kwenye miaka 20 iliyopita? Halafu unabezaje sasa? Mheshimiwa Msukuma, mimi nimekusikiliza vizuri kwamba Mheshimiwa Rais kazi aliyoifanya kwa niaba ya Watanzania, hatuna haja ya kujishauri mwaka huu utakapofika uchaguzi, ni kuhesabu kura na kusonga mbele kabisa kabisa. Lakini hata kwa wabunge wale wa CCM, na mimi ni mbunge wa CCM, sidhani kama watu wanataka kukusumbua mheshimiwa, na hata mimi sidhani kama kuna mtu atanibuguzi. Atapeleka umeme wapi huyo atakayekuja, ambapo serikali ya Magufuli imeshindwa? Twangeni makofi na mavigelegele. Hey, ndio lazima tufike mahala tutende haki. Nimerudia, mnyonge mnyongeni, haki yake mpe. Haki ya mnyonge ni kwenye kura basi. Na mimi nitwangieni makofi kwa kusema hivi. Sitaki kuwashosha ndugu zangu wananzengo. Mafanikio ya TANESCO kwenye miaka 4, naomba niwakumbushe Watanzania, shirika hili lilifika mahala kila mtu alikuwa anatafakari namna ya kuliuza, namna ya kuliuza, lakini kueleweka kuuza ilikuwa liuzwe wakati wowote. Leo hii tunazungumza, shirika lina heshima. Mwenyekiti wa bodi, mimi nawapongeza sana sana, na ndio maana mheshimiwa mwenyekiti tulikurudisha, na ikiwezekana tutakurudisha ukiendelea hivi mara kadhaa. Lakini mkurugenzi mkuu Dr. Tito na wafanyakazi wa TANESCO, Mheshimiwa Msukuma alikuwa unasema meneja wa Geita ni mzuri. Sasa hivi mameneja wangu karibu wote ni wazuri, wote ni wazuri, mapunje mpunje yako, lakini sekta, taasisi, shirika limekaa vizuri. Hayo ni mafanikio ya kwanza. Hakuna sekta na wizara iliyokuwa na kelele kelele kama TANESCO na wizara hii, hakuna asiyejua, lakini imetulia kwa sababu ya wakurugenzi na sisi tunaosimamia kwa kuungana pamoja. Tekeleza vizuri maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu.
Lakini tutalifikiria. Lakini umesema tusimhamishe. Basi MD na mwenyekiti wa bodi wanasikiliza. Lakini tunataka kusema mameneja wetu wote ni wazuri. Mafanikio ya pili ya shirika, ndugu zangu, shirika lilikuwa na mitambo mingi ya mafuta mazito ya kuzalisha umeme kwa gharama kubwa. Nashukuru sana kwa miongozo ya Mheshimiwa Rais. Yote mitambo iliyokuwa inazalisha umeme tulishaifuta, na ndio maana unaona shirika limekaa vizuri. Kulikuwa na mitambo mengi sana, IPTL, Symbion, Aggreko, yote hayo tulishayafuta, na alikuwa anatunyonya pesa nyingi zaidi ya shilingi bilioni 6.5 kila mwezi. Ilikuwa ni hasara kubwa sana. Nashukuru sana mwenyekiti wa bodi na management kwa hili. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana. Mafanikio ya pili mengine, tumefanikiwa kuunganisha gridi ya taifa maeneo mengi. Mahala ambako kulikuwa na mashine na matransformer ya kufulia umeme wananchi maeneo yale kwa mafuta mengi tumeshayazima. Takribani mavituo 17 tumeyazima na kuunganisha na gridi ya taifa. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Magufuli oye! Wengi mnafahamu hata hapa hakukuwa na gridi. Kule Mtwara hakukuwahi kuwa na gridi. Kule Songea hakukuwahi kuwa na gridi mpaka Tunduma, mpaka kule Mle. Hayo na na gridi ya taifa. Hayo ni mafanikio makubwa sana kuunganisha gridi ya taifa karibu maeneo yote ya nchi yetu. Kipande kidogo sana cha Sumbawanga Kigoma, na chenyewe tunakishughulikia si muda mrefu. Mafanikio mengine ndugu zangu, maanake lazima tuelezane walau tumepata kwa nafasi yake. Shirika hili wananchi walikuwa wanahaha sana akiomba umeme sana, tunasubiri kuunganishiwa umeme, sababu hakuna nguzo. Tulipoingia madarakani chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tukasema vifaa vyote vya kusambazia umeme sasa mwisho kutoka nje, vitoke hapa ndani. Tumelitekeleza vizuri sana jambo hilo na limeleta matokeo makubwa chanya. Ndio maana mnaona wananchi wa leo, umeme ukikatika siku moja leo, mwananchi yuko tayari kupiga kelele mpaka kesho. Kwa nini? Kwa sababu hana mshumaa, hana mafuta ya taa, hana jenereta nyumbani masaa yote. Hiyo nayo ni kero na ni changamoto, lazima tuikubali. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Zamani ulikuwa ukienda Kariakoo Manzese kule, ulikuwa huwezi kuongea na simu. Majeneta kutokana na mikakati niliyotaja yote nane. Usione limekaa hivi, limekwenda linageuza geuza kubadilishwa tu, lakini la zamani lilistahili kuwa na mahasara mengi, lakini tumefuta. Mwenyekiti wa bodi nakupongeza sana na management. Haya ni mafanikio makubwa ya kufuta hasara leo hii. Na nimuomba Mheshimiwa Rais, na ninavyochapa kazi nikaona huruma hata mimi kwenda kuomba tena maruzuku, naye akanielekeza, bwana, hakuna cha ruzuku. Na mimi nikasema siombi ruzuku, hatuwezi kuomba ruzuku, linajiendesha lenyewe. Na hayo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu. TANESCO oye! Magufuli oye! Ndugu zangu, mafanikio ya sasa ya shirika hili pambana na kuhakikisha vitongoji vyote, hiyo ndio changamoto iliyobaki. Vitongoji vyote vya nchi yetu tunavipelekea umeme kuanzia mwezi Februari mwaka huu na kuendelea. Hiyo ndio changamoto iliyobaki. Lakini pamoja na hayo, juhudi zinazofanyika tuna uhakika jambo hili tutakamilisha. Wito wangu kwa Watanzania na Wanageita, nafahamu baadhi ya maeneo kwenye vijiji tumepeleka umeme, lakini tunajua wanavijiji wenyewe hawajapata umeme. Kupeleka umeme kwenye kijiji ni jambo lingine, na wanakijiji kuutumia umeme kwa wengi ni jambo lingine. Mimi nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania wanaoishi vijijini na mijini kuutumia umeme tunaopeleka katika maeneo hayo kwa ufasaha, ili tusaidie kujenga uchumi wa viwanda. Geita oye! Ninafahamu nikisimama barabarani Hata viongozi wa kitaifa wanapopita, watu wengi wananyosha mkono kwamba umeme uko kwenye senta tu, lakini mimi sijafikiwa na umeme. Sasa utatokaje kwenye senta kama hujalipia kupeleka kwenye nyumba yako? Kwa ni waombe wa Tanzania kwa kutumia nafasi hii, mahala ambako umeme umeshafika kwenye kijiji, wewe kazi yako sasa ni kulipia ili uweze kusambaa kwenye kijiji kizima na vitongoji vyote. Magufuli wewe. Lakini sambamba na hilo, juhudi ya pili iliyofanywa na Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki ni kuhakikisha usambazaji wa umeme kwenye vijiji vyote, uwe unapelekwa na REA, uwe unapelekwa na TANESCO, uwe unapelekwa na mkandarasi yeyote aliyepewa kazi, kuwa 27,000 tu na si vinginevyo. Haya ni mafanikio makubwa sana, na mnaweza msiyaone vizuri, na mimi naomba nirejee kwa sababu ndiye msimamizi, na hili nitoe tangazo kwa mara 100 kwa wataalamu wangu na mameneja kwamba ni marufuku kutoza gharama zaidi ya 27,000 kwenye kuunganisha umeme mteja vijiji vyote vya nchi yetu. Hilo ni tangazo la kwanza. Lakini iko mitaa ambayo nayo tumeshapeleka umeme ya REA kwenye sehemu za mitaa hiyo. Mitaa hiyo nayo itaendelea kupata umeme kwa gharama ya 27,000 tu kama bei ya kuunganisha umeme kwenye mitaa hiyo. Sidhani kama nina haja ya kurudia, limekaa sawa. Kwa hiyo kama kuna kijiji kiko Tunduru ni 27,000, kiwe cha TANESCO kiwe cha REA. Kama kiko Kiaka ni 27,000, cha TANESCO cha REA. Kiko Sirari ni 27,000, cha TANESCO cha REA. Kiwe Kasulu, Heru juu au Heru chini 27,000. Siwezi kutaja vijiji vyote, lakini maana yake nimetaja vijiji vya pande zote nne, maana yake na vya katikati 27,000. Mwisho wa kunukuru. Kwa wataalamu wangu mlichukua hilo kama agizo la serikali, nipigeni makofi katika hilo. Magufuli wewe. Ndio. Mafanikio mengine muhimu, Watanzania walizoea kuambiwa kununua nguzo, lipia nguzo. Anakwenda kuunganisha umeme, mtaalamu anamwambia subiri nguzo. Akibadilisha sana lugha anasema lipia nguzo. Sasa wataalamu wangu nimewasifia sana TANESCO na REA na wakandarasi, lakini katika hili nawabadilikia. Sitarajii nimsikie meneja awe wa TANESCO, wa mkoa, wa kanda, wa wilaya ama kibarua wake anazungumza lugha ya mteja kuuziwa nguzo. Hilo lisisikike popote, iwe mjini iwe vijijini. Narudia, hili ni muhimu sana. Sitarajii na serikali haitarajii mwananchi yeyote ama mwananzengo aambiwe kulipia nguzo, iwe mijini ama vijijini. Mwisho wa kunukuru kwenye hilo. Wataalamu mlisimamie. Serikali ni moja, haiwezi ikawa na kauli za kujikanganya. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa nataja mafanikio machache sana ya serikali hii kwenye sekta hii. Lakini la pili, kwa sababu nazungumzia sekta hii kabla sijaenda kuweka jiwe la msingi, tunazungumzia mafanikio ya serikali pia, na Watanzania mjue, Mheshimiwa Rais ananunua ndege. Naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kununua ndege. Na hivi nataka nizungumze jambo moja kwa sababu kwenye sekta yetu. Mwaka 2015 tulikuwa tunaingiza mafuta ya ndege kidogo sana, zaidi zaidi lita 600,000. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa na ndege tena ndogo ndogo na za kukodi. Hatukuwa hata na ndege yetu wala ndege zetu. Leo hii mafuta tunayoingiza leo hii ninapoongea hapa, tuna ziada ya mafuta ya ndege zaidi ya lita milioni 82 ziada.
Na yanaendelea kuja. Na hili nalisema kwa sababu tunaona madege yanakuja. Na tunataka tumhakikishie Mheshimiwa Rais alete tu madege, alete tu madege, yataendelea kuruka, hayatakosa mafuta. Tuelekee makofi wadogo bana. Pangeni makofi kabisa. Tunasema hivyo kwa sababu ndio tunaleta mafuta. Wametoa maelekezo tena kwa mkurugenzi mkuu wa kuleta mafuta, wakala wa kuleta mafuta nchini, kuhakikisha mafuta ya ndege yanapatikana muda wote na yanabaki ya ziada vya kutosha, ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu kwa juhudi kubwa anazofanya. Ndugu zangu, ninafahamu mimi naongelea mambo ya sekta yangu ili nitoke jumla jumla msiniulize. Na hapa naongea kama mgeni rasmi ati. Tunaleta mafuta ya kutumia kwenye magari. Tunapoongea hapa Geita ina vituo vya mafuta 53. Vituo vya mafuta. Tunaposema kupeleka umeme vijijini, kupeleka nishati vijijini, nishati sio umeme tu. Nishati hata haya mafuta ya kutumia kwa bodaboda, kwa daradara, kwa teksi na hata kwa matumizi mengine. Nimeshatoa utaratibu kupitia mamlaka yetu ya EWURA kufanya mapitio ya kanuni na taratibu za uanzishaji wa vituo vya mafuta. Lengo na dhamira ya serikali ni kupeleka vituo vya mafuta wala vidogo vidogo mpaka kwenye vijiji vyetu, sio mjini peke yake, ili vituo vya mafuta na vyenyewe vipatikane vijijini mpaka kwenye vitongoji, ili mwendesha bodaboda aache kuhangaika na machupa ya mafuta. Ulisimamie kupitia kwa katibu mkuu. Tumejiwekea miaka mitatu minne ijayo, kila anayeanzisha kituo cha mafuta mjini, kama anaanzisha vituo vitatu, kimoja akipeleke kijijini, ili tupunguze hata ukataji wa miti, tupunguze balaa kwa waendesha bodaboda, lakini hata kwa waendesha magari wanaokaa vijijini. Unakuta mtu ana dumu la mafuta ya diesel na petroli kwenye nyumba yake, mpaka watu wengine wameunguliwa na nyumba kwa sababu kuhifadhi mafuta kwenye nyumba zao, ambapo ni kinyume na utaratibu. Kwa hiyo nataka tu kusema serikali imejipanga vizuri kuhakikisha mafuta kupitia vituo vya mafuta navyo vinasambaa mpaka vijijini kama tunavyosambaza umeme vijijini. Magufuli oye! Ndugu zangu, leo umenipa nafasi ya pekee, ni kwa nadra sana kuwa mgeni rasmi kwenye matukio makubwa kama haya. Nikaona niyaseme haya ili tuone juhudi za serikali zinazofanyika. Naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge, kituo hiki kukijenga hapa pamoja na Mheshimiwa Msukuma na wabunge wote wa mkoa mzima wa Geita walihangaika sana kufuatilia kuhakikisha kwamba kituo hiki kinajengwa hapa. Naomba tuwapongeze sana wabunge wa mkoa huu, wamefanya kazi kubwa, na mimi nikiwemo kuleta kituo hiki. Lakini baada ya kuona kwamba kuna kero kubwa, na Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo vizuri ukamilike haraka iwezekanavyo, na ametupa pesa za kutosha. Lakini niwapongeze wananchi wa hapa Mpomvu, toka tumeanza utekelezaji wa mradi huu hatujapata tatizo kubwa. Nafahamu kulikuwa na masuala ya fidia, wananchi wengi wamelipwa fidia. Kama kuna dosari ndogo ndogo sana, nasikia kuna baadhi ya watu wakati wa malipo hawakuwepo, lakini fedha zao zipo, nao watalipwa fidia zao. Kwa hiyo hatujapata changamoto wala kero. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze sana wewe kwa usimamizi hodari wa mkoa huu. Hakika Bwana Maganga, nimekuwa nikija hapa mara nyingi sana, nisipomkuta mkuu wa mkoa unapambana na mheshimiwa mkuu wa wilaya, na unavyowaona mwingine mwembamba mwingine mnene, lakini masuala yao ni yale yale. Wapongeze sana. Lakini wanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana na wakuu wa wilaya jirani. Na mimi nimpongeze sana mkuu wa wilaya Chato aliyoko hapa, anawapa ushirikiano mkubwa sana, na ndio maana hata kwaya zake leo zimekuja kuimba hapa zote za kwenye wilaya yake. Hongera sana mheshimiwa mkuu wa wilaya Chato. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niseme serikali pamoja na mambo mengine inafuatilia sana kero na changamoto za wananchi, na kuanzishwa kwa mradi huu utatatua kero za umeme. Moja, kukatika katika kwa umeme ambapo kulikuwa kunafanywa labda miundombinu imekuwa hafifu, sio kwa sababu ya upungufu wa umeme. Upungufu wa umeme kwa sasa hatuna, na hali ya umeme nchini inaendelea kuimarika siku hadi siku.
Maana leo tuna ziada ya zaidi ya megawati 321. Kwa hiyo hatuwezi kusema tuna pungufu. Lakini kulikuwa na shida ya miundombinu. Kwa hiyo mradi huu utatatua kero za umeme, lakini utasambaza umeme maeneo mengi na utapata umeme wa uhakika muda wote. Utapeleka umeme mpaka mkoa wa Kagera, utapeleka umeme wilaya zote za mkoa huu, utapeleka umeme mpaka maeneo ya Kigoma, maana tunaunganisha na network ya Kigoma ambao utakuwa ni wa uhakika sana. Migodi ya GGM ambayo ilikuwa haijapata umeme, mgodi huu ambao ni muhimu sana, tunaweza kwenda kupata umeme kwa wachimbaji, lakini mapato ya taifa. Nifikiria wafanyakazi hawa bwana wanaweza kuambulia kitu gani? Ni vizuri anayefanya kazi vizuri akatuzwa, asiyefanya vizuri akaonywa. Hii inaendelea afanye kazi vizuri kama mwingine. Naona mwenyekiti analiandika, wafanyakazi wa TANESCO muwe na amani. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, basi niko tayari kwenda ujenzi wa kituo cha kufua umeme megawati 85 na baadaye megawati 200, njia ya kusafirisha umeme mkubwa kilovolti 220 umbali wa kilomita 180 na baadaye kusambaza umeme katika maeneo yote zaidi ya 47. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa niko tayari kuweka jiwe la msingi. Asanteni sana.
Na mtazamaji wa TBC1, ni waziri mwenye dhamana ya nishati Daktari Medard Kalemani mbunge, ambapo alikuwa akielezea na kuzindua rasmi mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolti 220 na vituo vya kupoza umeme kutoka Bulyanhulu mpaka hapa Geita. Amezungumza namna mradi huu ni muhimu, lakini amezungumzia masuala ya kitaifa katika kasi ya kuhakikisha kwamba nishati ya umeme inatosha katika taifa la Tanzania. Amezungumza miradi tofauti tofauti ambayo nchi nzima imeweza kuhakikishwa kwamba inatekelezwa na miradi inafikiwa na wananchi wanapata umeme vizuri. Amezungumza tangu mwaka 2015 serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani imeongeza megawati 400 ambapo ni megawati 151 kutoka Kinyerezi 1, lakini pia megawati 248 kutoka katika mradi huko Kinyerezi. Lakini pia Waziri Kalemani amezungumza namna mradi huu wa hapa Geita ambapo ulianza Januari mwaka 2019 na atoa wito kwa mkandarasi kukamilisha mradi huo sio mwezi Juni bali akamilishe mwezi Mei, na amesema kuwa rekodi ya miradi yote imekuwa hivyo na wote wanaokabidhiwa walikuwa wakikamilisha mwezi mmoja kabla. Na
Tano tu.
Mwaka wa 2015 baraka ya Watanzania ikashuka, ukombozi wa Watanzania, kiongozi wa wanyonge. Kigamboni, Standard Gauge twateleza, usafiri ulio hakika, usafiri wa angani kwa muda mfupi sana, mataifa ameyashangaza, ndege nane tumezipokea. Tumpongeze Daktari John Pombe Rais shujaa. Katikisa ulimwengu na dunia ameshangaza, dunia imepiga saluti, kweli ni mchapakazi, alianza bandarini, pili pia ulinzi wa madini.